Haya, karibu tena mpendwa, karibu tuendelee na somo letu. Tunajifunza namna ya kutengeneza Android application kwa kutumia Sketchware. Na application tuliyotengeneza tutorial ni hii hapa. Na sasa tunaendelea katika somo tulipoishia. Kumbuka kwamba tulishia hapa. Umeona jinsi ya kutumia checkbox pamoja na switch. Sasa leo nilikuahidi kwamba tutakwenda kujifunza kuhusu kitu kinaitwa kumbuka nisema kwamba leo tutakwenda kujifunza namna gani tunaweza kutengeneza activity. Sasa activity ni nini? Activity ni sawa na kusema page. Umeona? Page mfano hii ni activity. Umeona? Hii ni activity. Umeona kwenye hii activity ndio unaona imebeba hizi nani? Hizi edit text, text view, umeona hizi checkbox and switch, hizi button. Umeona sasa hizi zote tuliziweka kwenye linear 1. Umeona sasa kumbuka kuwa kwenye mfano kwenye application huwa kuna page zile ya kujisajili. Umeona mfano register page, mtu anapojisajili lazima akishamaliza usajili lazima impeleke mahali pengine tofauti na pale alipojisajili. Umeona mfano tuchukulie hii ndio sehemu ya kujisajili. Sasa ukishajisajili umebonyeza button hapa ya kujisajili, si lazima ikuhamishe utoke hapa uende kwenye page nyingine, mfano labda kwenye dashboard. Ndio kitu ninachokizungumzia hapa. Sasa leo tutajifunza namna ya kutengeneza page nyingine, mfano ya dashboard, umeona, au mfano page ya login. Hapa tumejisajili, sasa ikupeleke labda kwenye page ya login. Umeona sasa ndio nakufundisha leo namna ya kutengeneza nini page nyingine. Yes, an activity mpya. Sasa kwenye utaingia kwenye Sketchware. Kumbuka kusubscribe, kulike, comment. Ukishaingia kwenye Sketchware hapa. Hatua ya kwanza ya kutengeneza activity mpya. Zingatia nani vigezo ninavyokuelekeza hapa. Kwanza turudi kwenye app yetu hii hapo tumepotoka. Hapa. Unaona hapa. Hii inaitwa toolbar. Umeona? Hii inaitwa toolbar. Sasa hii hapa unaweza ukaitoa ukatengeneza kwako mwenyewe au ukaacha hii. Sasa mimi sijataka kukuelekeza hivi vitu kwa sasa hivi, lakini hivi vitu nimetaka nikujuze kwamba kinaitwa kitu gani ili hata baadaye ukija kutengeneza kondoo sawa na hii hapa. Umeona? Inaitwa toolbar. Sasa kwenye kutengeneza activity mpya utakuja hapa kwenye huu mshale hapa chini, unaona kuna ka mshale kama kameelekea kwa chini, utabonyeza. Ukishabonyeza utaona inakuja hivi. Utaona hii activity yetu inaitwa main dot. Umeona? Hii ni main activity. Umeona? Sasa hii ni main activity, lakini pale kwenye kuandika, kwenye kuipa jina imepewa jina la main. Main, umeona? Sasa wewe utaingia hapa kutengeneza activity mpya, utabonyeza hapa hii plus. Umeona hapa hii plus hapa. Utaibonyeza. Utaona hiyo kwenye hiyo tumetoka kuitazama hapo imepewa jina kwa herufi ndogo ndogo. Kwa hiyo hapa utaandika hilo jina kwa herufi ndogo ndogo unalojua wewe, mfano labda login, dashboard, register au unasema nyumbani, hivyo. Jina lolote tu unalojua wewe. Mfano mimi hapa nitaandika list hivi hivyo. Umeona? Sasa ile nimekwambia inaitwa toolbar ndio kama hii hapa, unaiona hii. Kuitoa unaitoaje? Unabonyeza mfano hapa, ukibonyeza hapa maana yake umefanyaje? Unaitoa. Ukiweka hapo maana yake umeweka. Sasa utaona kuna hii kitu kinaitwa status bar. Status bar ndio unaona nani? Huko juu mwisho kabisa una simu yako unaona hapo kuna kale ka icon ka betri inaonyesha charge asilimia hizo nani, kuna unaona kuna kalama ka kufungua kwa VPN. Umeona? Utaona kuna kalama ka alarm hapo juu. Maana yake sasa hii hapa status bar ndo hiyo, yani hiyo nani? Hiyo juu mwisho kabisa una simu yako, maana yake naona mshale haufiki kule juu, umeona? Kwa hiyo hapa nakuelekeza tu, ipo juu kabisa huko juu huko mwisho. Kwa unazoziona hapo juu sijui nani, unaona MB hapo jinsi zinavyosoma hapo, hiyo ndio inaitwa status bar. Hapo juu unaona kuna masaa hapo. Yes, hiyo ndio inaitwa status bar. Sasa ukitaka kwenye application yako isionekane, maana yake unakuja unaitoa hapa, unabonyeza hapa status bar. Ukiangalia hata hapa utaona hapa kuna hii alama ipo hapa. Umeona? Kwa hiyo ukibonyeza hapo utaona inapotea, na hiyo ukifanya hivyo utaona inapotea. Sasa hii mara nyingi natumia kwenye nini hivi? Tunatumia kwenye nini? Hii mara nyingi natumia kwenye page ile ya ile inaitwa splash. Umeona ile start screen. Umeona kwenye application yako si lazima paka kuna page ile ya kwanza kabisa ile inaanza labda kuload, umeona, au unaweka vyovyote unavyojua, lakini nyingi unakuta kuna kile kinani kinazunguka hivi. Inaanza kuload. Umeona ile inaitwa progress. Umeona? Sasa ukitaka kuziacha hivi hivi, maana yake hapa tutaacha hivi hivi. Kwa hiyo ukishamaliza kuweka hivyo utakuja utabonyeza hapa kwenye add. Ukishabonyeza add utaiona imekuja hivi. Sasa hapa utaingia, mfano sisi hapa tunataka tusome kuhusu, kuna kitu tulikiruka hapa kinaitwa scroll horizontal na scroll vertical.
Sasa ndo nataka usome hichi kitu. Kwa hiyo utachukua hii ni horizontal, hii ni vertical. Sasa kuna kitu kinaitwa responsive, ni kufundisha namna ya kuweka match parent. Kwa hiyo hii tutaiweka match parent na hii sawa. Umeona? Sasa kuna kitu kinaitwa responsive. Maana yake hii ime match parent kutoka huku hadi huku. Sasa na hii hapa juu tukisema tuiweke match parent, utaona hii huku chini inafanyaje? Inapotea. Mfano nikiweka hivi match parent, utaona ile nyenzake ya chini imefanyaje? Imepotea. Sasa kuna kitu kinaitwa responsive kwenye web, kwenye application. Sasa sisi nataka zote zionekane. Maana yake unafanyaje? Ndio unatumia kitu kinaitwa weight. Umeona kwamba pote lazima utumie nini? Weight. Umeona? Utakuja kwenye hapa weight. Umeona? Hapa utaweka weight iwe ni moja hivi. Moja. Umeona? Baada hapo utaingia na kwenye hii linear. Sasa ikija hivi, ikiwa ipo hivi, unaipataje ile linear inayoenda chini? Utakuja hapo kwenye alama haka, unakaona kama nani hapa. Haka kama elekea chini, utabonyeza hapo. Kisha bonyeza utaona inakuja hivi. Maana yake ni linear gani? Ni hapa linear horizontal. Utakuja na hii linear horizontal hapo. Umeona? Utaipa weight ya nini? Ya 1. Umeona? Ndio tumeipa weight ya 1. Umeona? Utakuja kwenye vertical. Hii vertical na yenyewe utaipa weight ya nini? Ya 1 hivi. Kwa hiyo utaona zimejitenga. Utaona hii ya juu na hii ya chini zimelingana ukubwa, kwa hiyo zimegawana maeneo. Kwa hiyo ya juu tumesema ni nini? Ni horizontal, hii ya chini ni vertical. Sasa twende namna tukaangalia namna gani ya kuseti hicho nani hicho kitu. Utakuja tuseme tuweke hapa text view, nimeshafundisha text view. Sasa hapa tutaweka text view hiyo na hapa tutaweka nini? Text view. Umeona? Alafu utaziandikia maelezo, labda ni text view, hii ni vertical. Hii ni vertical. Umeona? Lakini hii huku ni horizontal. Text view horizontal. Yes, utaandika vyote hapo. Utaandika hivi. Size utaweka. Nishaelekeza masuala ya size, kwa hiyo hapa naweka chapu hii video isiwe ndefu. Nishaelekeza masuala ya size. Kama hujaelewa masuala ya size utarudi kwenye tutorial zilizopita. Sasa utakuja hii text view, ukiangalia kwenye weight utaona imekaa nani, haija match parent. Kwa hiyo hapa utaiweka match parent. Umeona? Na ukija kwenye hii hapa kwenye weight match parent. Umeona width. Width yake match parent, hii kwenye height match parent, maana yake hapa height maana yake ndo itaendana sawa na hii vertical scroll. Lakini hii hapa si imelala, maana yake na sisi kwenye hii text inatakiwa ilale, kwa hiyo tutaiweka image parent hivi. Sasa ninachotaka kuelekeza ni kipi? Twende tukaangalia namna gani sasa tutakuja kuifikia hii page tumeyotengeneza. Maana yake hii application tukiifungua haitotuleta kwenye hii page moja kwa moja, itatuleta una ile page tuliyotengeneza ile ya nani ile tumeyotengeneza mara ya kwanza. Kwa hiyo utarudi hapa, utaingia hapa, utakuja hapa kwenye hii page ya kwanza, umeona hii hapo. Kwa hiyo utaziona zipo mbili pages. Kwa hiyo utaingia kwenye hii page ya hapa, umeona? Ukiangalia na hii page, sasa tuangalie namna gani ya kuifikia ile page ya kule. Ni hapa tutaongeza nini? Button. Mfano ndio tunaita labda register button, umeona? Weka hii page nani button. Sasa hii button niweke width image parent hivi iwe kubwa kuliko ile nyingine, alafu ili kutofautisha, au tuipe kabisa na nani text, tuseme go to next page. Tuipe kabisa na background color. Yes, tuipe na background color hivi. Hiyo ni text color. Haya, tumeipa text color baada ya background color tuipe hivi. Alafu text color, yes, text color hapa hivi ibaki white hivi. Utaiona button imekuwa kiutamu zaidi. Sasa baada hapo lazima uelewe kitu kinaitwa component. Nani component? Sasa kwenye component inatakiwa uelewe component inaitwa intent. Intent. Sasa kwenye component hiyo component inayoitwa intent ndio inakuja kutuhamisha kutoka hii page, umeona, kutoka kwenye hii page iliyopo hapa kwenda kwenye ile page tumeyotengeneza kule. Umeona? Kwa hiyo utakuja hapa kwenye component. Kisha kuja kwenye component utabonyeza hapa. Kisha bonyeza hapa utakuja, hizi ni components, umeona? Utaona kuna dialog hapo, kuna calendar, kuna vibration, kuna kamera, kuna nani file picker. Umeona kuna nani Bluetooth hapa. Yaani mambo kibao. Sasa sisi tunafuata hii hapa inaitwa intent. Kisha kwenye intent hapa utakuja utabonyeza hapa utaandika nani jina unalojua wewe. Ili mradi tu usisahau. Mfano kwenye nani nyingi, kwenye kama application yako inakuwa na page nyingi, maana yake hizi nani si lazima ziwe zinabadilika. Kwa hiyo inatakiwa leo hii nimeipa jina fulani na kawa hii ni intent. Umeona nimeipa jina la intent ili kukuelewesha tu, lakini wewe unaweza kuandika hata jina lako mwenyewe binafsi, mfano fulani hiyo nani au nani login intent, umeona register intent. Sasa mimi nimeipa intent. Baada hapo utatoka, utarudi nyuma.
Kisha rudi nyuma, utakuja utabonyeza hii button, au nilikuelekeza kuja hapa au kubonyeza button na kwenda. Kwa hiyo utabonyeza button utakuja kwenye event au event yako ni wewe. Kwa hiyo mimi nitakuja kwenye hapa. Umeona, afu utakuja hapa kwenye on long, on click, on long click, on click. Kingawa on click hapa itakuja hivi, maana yake hii button imepewa ID ya 2. Maana yake hizi buttons zipo mbili, kuna ile button 1, hii ni button 2. Umeona? Haya, utakuja nikwambia ID unaweza kubadilisha kama unataka hiyo. Unaweza kutumia ID, unajua inaisha kuelekeza kwenye tutorial zilizopita. Kwa hiyo utakuja hapa, kisha kuja hapa, utakuja hapa component. Na nikwambia leo nasoma kuhusu component, namna ya kutengeneza page nyingine. Kwa hiyo utakuja hapo kwenye component. Kisha kuja hapo kwenye component, utashuka hadi sehemu kuna block imeandikwa intent. Utaiona hii hapa imeandikwa intent. Umeona? Sasa hapa nachukua button nani block gani? Utachukua block hii hapa imeandikwa set screen. Umeona hii set screen maana yake tunachukua ile screen tunaiset hapa. Tukisha set ile screen hapa, maana yake afu ndio tunachukua hii block inaitwa start activity. Maana yake start activity tumeruhusu kwamba ile nani hii screen tuliyo set hapa ndio tufanyeje tuifikie. Maana yake start activity ndio tunaifuata ile activity kule. Kwa hiyo hapa utabonyeza hapa kwenye hili tundu na hapa kwenye hili tundu ili kuiweka ile intent tuliyotengeneza. Kumbuka jina wewe ulilotengeneza, maana yake kama zipo intent nyingi utaziona zote zimekuja hapa. Kwa hiyo utakumbuka jina tu ulilotengeneza uliloweka mwanzo. Kwa hiyo ukishakumbuka jina lile ndio unaibonyeza hapa, mfano hivi pap. Utakuja na hapa pap. Ukishamaliza hapo utakuja hapa umeona context. Hapa context ndio nini? Ile page tuliyotengeneza. Kumbuka kule mimi niliandika list. Kwa hiyo nitakuwa leo uliandika page yako ile ya kule uliipa jina gani? Kwa hiyo mimi utaona ni list. Umeona? Nikwambia inaitwa activity. Kwa hiyo utaona imejiongeza ile neno activity. Kwa hiyo ni list activity. Utabonyeza hapo hapo. Hadi kufikia hapo unakuwa umemaliza, utarudi nyuma. Ukisharudi nyuma uta save. Ukisha save utabonyeza hapa run. Utabonyeza run. Utaiona hapo imesha run. Uta install application yako. Uta install. Baada ya kuinstall utabonyeza open. Ukishabonyeza open utaiona button tuliyoitengeneza pale ni hii hapa. Unaiona hiyo button. Sasa utakuja utabonyeza hii button, maana tunataka tuifuate ile page, maana yake itatuhamisha sasa kutoka na hii page kwenda kwenye ile page. Kwa hiyo ukibonyeza hii button utaona inatuhamisha, utaona tumehamia kwenye page hii. Sasa utaona tumeweka hizi ni nani, nisema ni text view horizontal na text view vertical. Sasa hizi zinataka zifanyeje? Zi scroll. Tunafanyaje zi scroll? Utaona haya maandishi ni machache ndio maana hazi scroll. Kwa hiyo twende tukaandike maandishi haya yawe mengi. Turudi nyuma. Yawe mengi ili yazidi kiasi. Ndio utaona namna ya scroll. Lakini hivyo utaona jinsi inavyofanya kazi. Kwa sababu gani maandishi ni machache. Haya, tutarudi kwenye hii nani list hapa. Mfano hapa hizi text za hapa, hizi text za hapa tuziongeze namna hii. Tuziongeze namna hii. Yes, kama mimi naandika hivi ili uone namna gani inavyo scroll. Nimemaliza kuweka, nistopisha ili video sio ndefu. Kwa hiyo utaona nimeweka maelezo yamekuwa kibao. Sasa ukiangalia utaona hapa hapa tu itakuonyesha, unaona yana scroll. Yana scroll, umeona? Haya, ukija na haya huko chini vertical scroll utaona yana scroll kupanda juu. Umeona? Kupanda juu na kushuka chini. Lakini haya yana scroll kutoka kulia kwenda kushoto, kutoka kushoto kwenda kulia. Tu install application yetu, utasave, afu utabonyeza run. Vipi wewe? Yeah, utaona imemaliza hapo kwa run, uta install application yako. Utaona tayari uta open. Kisha open, utakuja utabonyeza hapa kwenye go to next page hapo na button, utaona zimekuja hivi. Kwa hiyo ukiangalia sasa, hii tumesema ni text horizontal. Umeona hii ni text vertical. Umeona hii ni text vertical. Maandishi haya niliyakopi kutoka hapa, ndio maana unaona hapa imeandika tena horizontal, lakini haya ni vertical. Kwa hiyo hapa kwenye vertical imebebwa na nani, na ile vertical scroll. Umeona? Lakini haya ni horizontal scroll. Kwa hiyo utaona sasa tukia scroll haya hapa ambayo ni horizontal scroll, utaona yanatembea namna hii. Utaona kabisa na kuna kimstari hapa chini kinapita. Umekiona hicho kimstari? Yes, kwa hiyo hii ndo nani horizontal scroll. Ukija kuna hii ya chini utaona ni vertical scroll, utaona yanatembea namna hii.
Yes, tukutane kwenye tutorial inayofuata, tutajifunza kuhusu list. Yes, tutajifunza kuhusu list, maana niliahidi kwenye hii tutorial tutajifunza kuhusu list, lakini naona video inakuwa ndefu. Kwa hiyo tutajifunza kuhusu list kwenye tutorial inayofuata.